Tunaanza na taarifa kwamba Caroline Kangogo, afisa wa polisi anayetuhumiwa kwa kuwaua watu wawili, alifariki kufuatia jeraha la risasi kichwani. Haya ni kwa mujibu wa mkaguzi mkuu wa maiti Johansen Oduor aliyechunguza maiti hiyo katika hospitali ya rufaa ya Moi huko Eldoret. Aidha, haijabainika iwapo alijipiga risasi au aliuliwa na sampuli zaidi zimechukuliwa kubaini yaliyojiri. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu John Wanyama, mazishi yake yamepangiwa kufanyika siku ya Alhamisi.
Mapema asubuhi hii leo mwendo wa saa 3 mwili wa marehemu Caroline Kangogo ulifikishwa hapa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi tayari kwa upasuaji. Familia yake ilifika hapa kushuhudia zoezi hilo muhimu.
Sababu yeye ameenda, wale wengine walienda.
Mchunguzi wa maiti wa serikali Daktari Johansen Oduor akitamatisha uchunguzi na kubaini kuwa jeraha la risasi ndilo lililosababisha kifo cha Caroline Kangogo.
I've just completed the autopsy of the body of the late Caroline Kangogo, and what I found out is she died because of a single gunshot wound to the head. The bullet entered the body through the right chin, exited on the left side of the head, and there was a trajectory going through the spine, through the brain.
Oduor anasema bunduki iliyomuua Kangogo ilikuwa karibu sana na ngozi yake.
When I look at this gunshot wound entry, it was a contact wound, meaning that the gun was on the skin. There was what made me thought so. There was a hole which is caused by the bullet. There was a soot. There was areas of burning and what is called muzzle imprint.
Kitendawili cha iwapo Kangogo alijiua au aliuawa bado hakijateguliwa. Daktari Oduor akisema uchunguzi zaidi utafanywa ili kubaini matukio hayo.
Of course, there were stories of whether she was shot or she shot herself. We will be able to establish this once we've done other investigation which we are doing. We've taken swabs from the hand to find out whether there's any gunshot residues, which will be able to tell us that. But in summary, what killed her was a single gunshot wound to the head. Yes. Yeah, from what I've been told and from the relatives who've identified her, she's Caroline Kangogo, yes. Yeah.
So, maswali kuhusu mwili wa Kangogo ulivyopatikana umeketi na kufunikwa, kukosekana kwa damu kwenye ukuta, wala nyayo zake kwenye bafu, ili hali viatu vyake vilikuwa na matope, havijajibika, japo familia yake inasema imeridhika na uchunguzi wa maiti. Wapelelezi wakisema kuwa familia yake Kangogo ilikuwa imehitilafiana na mahali palipopatikana mwili huo. Kangogo atazikwa nyumbani kwao Alhamisi. Siku hii muhimu ambayo imekuwa ikisubiriwa na Wakenya, ndugu jamaa na marafiki wa mwenda zake Caroline Kangogo, hatimaye imetimia hii leo, mwili wake ukifanyiwa upasuaji, na sasa familia yake inasema imeridhishwa na matokeo na tayari wameanza mipango tena ya mazishi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu.